Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi na utenguzi na uhamisho wa viongozi mbalimbali. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Dr. Moses Kusiluka. Viongozi hao ni kama ifuatavyo. Mheshimiwa Jerry William Silaa mbunge ameteuliwa kuwa Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Kabla ya uteuzi huu, Mheshimiwa Silaa alikuwa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo na Makazi. Anachukua nafasi ya Mheshimiwa Nape Moses Nnauye mbunge ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Mheshimiwa Deogratus John Ndejembi mbunge ameteuliwa kuwa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Kabla ya uteuzi huo, Mheshimiwa Ndejembi alikuwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana na Ajira na Ulemavu. Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete mbunge ameteuliwa kuwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu. Kabla ya uteuzi huo, Mheshimiwa Kikwete alikuwa Naibu Waziri, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Balozi Mohamed Thabit Kombo ameteuliwa kuwa mbunge na Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Kabla ya uteuzi huo, Balozi Kombo alikuwa balozi wa Tanzania nchini Italy. Anachukua nafasi ya Mheshimiwa January Yusuf Makamba mbunge ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Mheshimiwa Cosato David Chumi mbunge ameteuliwa kuwa Naibu Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Mheshimiwa Chumi anachukua nafasi ya Balozi Mbaruk Nasoro Mbaruk ambaye atapangiwa kituo cha kazi. Mheshimiwa Deus Clement Sangu mbunge ameteuliwa kuwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Mheshimiwa Dennis Lazaro Londo mbunge ameteuliwa kuwa Naibu Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Mheshimiwa Dennis Lazaro Londo mbunge ameteuliwa kuwa Naibu Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki anayeshughulikia masuala ya Afrika Mashariki. Mheshimiwa Londo anachukua nafasi ya Mheshimiwa Stephen Lujwahuka Byabato mbunge ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Bwana Eliakimu Chacha Maswi ameteuliwa kuwa Katibu Mkuu wa Wizara ya Katiba na Sheria. Kabla ya uteuzi huu, Bwana Maswi alikuwa Mkurugenzi Mkuu wa Mamlaka ya Udhibiti na Ununuzi wa Umma. Bi Mary Gaspar Makondo ameteuliwa kuwa Katibu Tawala wa Mkoa wa Ruvuma. Kabla ya uteuzi huu, Bi Makondo alikuwa Katibu Mkuu wa Wizara ya Katiba na Sheria. Bi Makondo anachukua nafasi ya Bi Rehema Sefu Madenge ambaye amestaafu.